Kwa wanawake wengi mjini Mombasa, usafi wa sehemu za siri ni mojawapo ya vigezo vya urembo vinavyozingatiwa na kukumbatiwa kwa dhati. Mbali na kunyoa mafuzi na kuhakikisha uwanja ni msafi, tofauti na wanaosha tu, baadhi ya wanawake hasa wale walioolewa hutumia shabo ili kufuta uchafu kwenye sehemu za siri.
Baada ya kumaliza kuoga, anaweza kata kipisi kidogo, kipisi kidogo tu, akatumbukiza kule ndani na akavaa nguo zake kama za kawaida tu, na ile normal duty zake akatoka. Baada ya masaa 6 ama masaa 10 hivi kitakuwa kimedissolve. This is just natural, natural. Hakika pale ndani kitayeyuka. Sile kuyeyuka kitavuta ule uchafu wote. Kifika jioni utaona kuna zile uchafu ametoa pale ndani, anajiosha, na akikauka haina haja ya kutumia aina ya mafuta yoyote, inakaa natural, msafi kabisa.
Baada ya hapo, mtu anaweza kujifukiza au kupaka marashi ya miski ili kunukia. Ni jiwe ambalo linapatikana kwa shilingi 50 tu kulingana na kiasi anachohitaji mtu.
Kuna wale wanawake ambao ni wa kiwango cha chini, aweze aka afford hii mafuta ya dukani hii ambayo inauza bei ghali kuanzia 500.
Na mbali na kuwa linatoa uchafu,
Unaweza tumia kwa miguu iliyopasuka pasuka, yani ambayo iko rough. Unatia kwa maji inakuwa dissolve, then unatumia kujiosha miguu yako vizuri hiyo hapo chini, then inakuwa iko smooth. Kwa mdomo pia, wale ambao wanakuanga na mdomo ambao iko rough, badala ya kutumia zile makeup nini kulainisha mdomo, unaweza tumia hii kulainisha hii midomo yako.
kulingana na mtaalamu, jiwe hili halina madhara yoyote linapotumika. Ni mojawapo ya dawa ambazo zimewafanya wengi kujiamini hasa kutokana na matatizo ya baadhi ya kuwa na harufu mbaya kwenye sehemu za siri. Ni jiwe ambalo linatumika sana katika mkoa wa Pwani hasa wanandoa. Fatma Bugu, NTV, makala ya Ulimbwende.